Rajim, bismillahir rahmanir rahim. Siku kama ya leo, tarehe hii, japo ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, twajivunia baada ya ibada zote za mwezi mtukufu wa Ramadhani furaha ya kupata kuzaa na kulea. Leo ni siku ya kuzaliwa, twasherekea ya mwanangu huyu Anwar Mohamed Ahmed Hassan, mtoto wa Ilham Swaleh Muhammad Baishe. Mimi kama Mzimle Kaimu Idarus na mingi ya kuzungumza juu ya tarehe ya mtoto huyu, isipokuwa kutokana na wakati na kutokana na hali haziniruhusu, ila twashukuru. Shughuli hii hatukujua kaitakuwa siku ya leo, ni ya ghafla, imedhaminiwa na kipenzi chake au mamake mlezi ambaye waitwa Halima, mwenyewe kwa umaarufu wake ajiita Ummu Anwar. Ampenda sana mtoto huyu na hajali yeye kufanya lolote juu ya mtoto huyu. Mumeona katika kuanzia juzi na jana mpaka leo, mwenyewe mashallah amemfurahisha mtoto kwa kuambiwa kuwa siku yake ya kuzaliwa iko karibu. Baskili ile ya ghali amemnunulia, amemlia mazawadi tele tele, na leo yamfanyia birthday kwa gharama zake yeye mwenyewe. Tumekaa tu ndani ya nyumba tukaona twaletewa zawadi, mamake akafurahi na mimi nikafurahi. Kwa niaba ya Mfalme Kaimu na kwa niaba ya Mzimle yote na kwa niaba ya wake zangu walioko hapa na ambao hawako na kwa niaba ya watoto wangu wote niliowazaa walioko hapa na ambao hawako, tutamwombea Mungu inshallah, Mungu ampe umri mrefu, afya ya kudumu, vile vile Mwenyezi Mungu amwezeshe azidi kupendwa na Ummu Anwar, azidi kupendwa na Waislamu wote na watu wote duniani. Kama ambavyo mtu hupata bahati, mtoto huyu amepata bahati ya kipekee, na hii haingetokana isipokuwa imetokana na mamake kuwa na mafunzo mazuri au kuwa na urafiki mzuri au kuwa na jambo zuri na watu wote. Waambua siku zote ukikaa na watu kwa wema au ukijifundisha kuwa na watu na marafiki wazuri au ukilea mwana kwa uzuri, basi na wewe utakuja pata malipo yako. Haya ni malipo ya mamake kwa urafiki mzuri alionao na huyu Halima. Twashukuru, yaonyesha namna gani waweza usiwe nacho lakini ukapata mwenye nacho akakufanyia. Saa nyingine waweza ukawe huna lakini ukapata aliye nacho akakufanyia kwa niaba ya mwanayo, kwa niaba ya furaha ya mwanayo. Kwa hivyo hili ni funzo, si Mzimle tu, hili ni funzo la kilimwengu. Popote unaponisikia, popote ulipo duniani, hal jazaa'ul ihsani illa al-ihsan. Pindi utakapotenda wema, jua siku moja wema ule utalipwa, utatendewa. Hii ni wema, huu ni wema. Japo ni Ramadhani, hatufai kufanya sherehe, hatufai kufanya shughuli, mwezi wa ibada, lakini tufanya furaha. Nasi twajua leo siku hii ni siku yake, na hatujui kama baada ya kumalizika Ramadhani itarudi nyuma tufanye tena sherehe kama ila. Ila kwa uwezo aliyedhamini mambo haya hatukuweza kumkatalia. Antaka mwenyewe afurahi aone, na mwenyewe antaka mwanawe afanyiwe, na mwenyewe ampenda kumpenda mtoto huyu. Haya ni dalili ya mapenzi ya watoto kwa watu. Kila mtu ajifunze na ajifunze kumpendekezesha mwanae kwa watu. Kadiri wewe utapendwa ndio mwana atapendwa, na kadiri wewe hufanyi utafanyiwa, na itakuwa ni furaha kwako. Mpaka kufikia mtano wa leo hatukujua kama kuna shughuli kama hii, hatukujua kabisa, ila baadaye tuambiwa kuna keki iletwa, basi babake fulani utaikata, babake fulani utasherekea. Hizi ni neema katika neema za Mwenyezi Mungu, na ni furaha katika furaha za Mzimle, na vile vile ni jito la kila mtu kutuona au kujifunza kupitia hapa mahali siku ya leo, na kwa mtoto kama huyu pamoja na mzee wake ambaye ni mamake, amejenga mahaba kwa watu.
Amelipwa fadhila ya mahaba hayo, na ameweza kushirikiana na mtu, na amelipwa wema wa kushirikiana na mtu, na vile vile ameweza kujipendekeza, kujifanya mjinga, akafanya undugu na urafiki. Leo mwanaye ampata undugu, ampata urafiki, na ampata pia umama wa kufanikiwa kufanyiwa, akawa naye ni mwenye furaha. Mwenye kibri, mwenye jeuri, mwenye maringo, mwenye kujitenga na watu, mwenye tabia mbovu hapati haya. Haya ni katika mambo ambayo Mtume yasuni. Mtume sasa ya hata duniani ya hazina kwa watu. Wazazi nyote mwatakiwa muangalie, si leo, kesho kiwa haupo. Ndio maana Qur'ani yasema na waogope wale watakaoondoka kisha baadaye wakaata kizazi. Kama ulikuwa mwema, mwanao atapewa wema wako. Kama ulikuwa mwovu, mwanao atapewa uovu wako kwa kufukuzwa na watu, kutengwa na watu, kunyimwa na watu, kusemwa vibaya. Kwa wewe mamako alikuwa muovu, mamako alikuwa hajui watu, mamako alikuwa akitukana watu, mamako alikuwa mtesi na watu. Kwa hivyo wewe pia shika ndio ukamtafute mamako aliko, pale aliko. Atampata wapi mtoto mamake pale aliko? Hata akienda ziarani, kaburi hili, mtanga huu, atamfukua vipi mamake arudi tena naye duniani apate mapenzi ya mama? Maanake ashanyimwa na ya watu wote. Watu washamnyima. Ya mama atayapata vipi? Yofufuka vipi aliyekufa? Sasa mwanayo usingoje ufe atafute kaburi. Muhaishe ukiwa wewe uhai. Mwenue hadhi yake, mtengezee dunia yake na mpe mapenzi ya watu ukiwa hai. Kesho ukiondoka, faida na urathi utakaokuwa mwatia ni mapenzi ya watu, ziadatan mapenzi ya Mungu. Haya mambo mawili yapiganiwa. Upendwe na Mungu, upendwe na watu, ni faida kubwa sana kwa kizazi chako. Hakitoteseka, hakitokosa bahati. Hii ni bahati. Hii ni bahati imwangukia mwanangu Anwar kwa jina la shemegi yangu, ndugu yake, mke wangu huyu, mkubwa wao ambaye ni marehemu. Tulipomzaa mtoto huyu tukamwita Anwar kwa kuregesha yale mapenzi na jina la yule aliondoka duniani zama hizo, lakini alikuwa mpenzi wake huyu mke wangu na mama wa huyu Anwar. So Anwar imerudi tena kuwa Anwar, na Anwar yasemwa tena duniani Anwar, na Anwar leo yasherekewa kama siku ya Anwar ya kuzaliwa. Mashallah, barakallahu fina wa barakallahu alaina wa baraka ala jamii almu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat alahyai minhum walamwati bijamii man yastami'una alkiram. Vile vile twawaombea rehma na amani, twawaombea Mwenyezi Mungu kwa Ramadhani hii awaghofirie, awatie peponi na awaepushe na adhabu zote wale almarhumat wanaohusiana na mimi hapa Mzimle na vipenzi vyangu na vipenzi wa mahali hapa na vipenzi walioko mahali hapa na walioelea Mzimle na jamii ya Waislamu waume na wanawake. Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo, kwa furaha hii, twaomba mikono yetu mbinguni iwe wao wenye kusalimika na kuepushwa na adhabu zote, hususan zaidi marehemu Salame alikuwa kipenzi chetu sana. Siku ya leo tungekuwa naye na inshallah tutakuwa naye. Kwa maana yake Mwenyezi Mungu asema wala tahsabanna alladhina kutilu fi sabilillahi amwat, usidhani ale mbali na dunia lakini alikuwa mwema kuwa huyo ankufa, hajafa, bal ahya, yeye yuko hai, indallahi yurzaqun. Kwa Mwenyezi Mungu kuna mazuri, kuna mazuri yayapata, na tunategemea pia mazuri yale insha Allah ayapate yetu tupate na sisi. Moja katika mazuri ni kwenda kukutana naye tena tukiwa na furaha na mapenzi zaidi. Inshallah angekuwa yuko angetabaruk siku kama ya leo, na wengi wazee wangu na jamii yangu na jamii ya wake zangu, kila mmoja insha Allah apate maghfira ya Mwenyezi Mungu na apate mafungu matatu ya Ramadhani yaliyowekwa katika fungu hizi fungu tatu, iwe ni furaha kwa Waislamu na Waislamu wake na waume pia. Inshallah bibarakatillahi tutaikata keki hii kwa kusema Idu Miladi li Anwar, eh? Idi Miladi li Anwar, yani happy birthday to Anwar, eh? Semeni Idi Miladi
Idi Miladi li Anwar.
li Anwar. Idi Miladi li Anwar.
Idi Miladi li Anwar.
Happy birthday to you Anwar.
Happy birthday to you Anwar.
Siku ya leo amefikisha miaka 3.
Alhamdulillah, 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 thumma mashallah.
Alhamdulillahi.
Mungu ampe zaidi umri, afya na ampe ulimwengu mzuri wa kesho na akhera.
Naam.
Inshallah, Tumeelewana?
Amin.
Na iwe funzo kwake na kwa watoto wengine. Watoto waombe baraka mfano kama huu. Hizi ndo baraka za kuwa mtoto atapata mapenzi ya watu, hata kama hakufanywa na babake na mamake jambo, atafanywa na watu. Hii ni jambo furaha. Hii ni neema ya kukaa na watu kwa wema, na kukaa na watu kwa kujenga urafiki, na kukaa na watu kwa kujenga undugu, na kukaa na watu kwa uzuri, hata kama ni mtoto wako umemzaa. Hata kama unamzaa, usikaa naye kwa ubaya mtoto, utakuwa wewe umemjenga yule mtoto aje awe na maisha mabaya na asipate baraka za watu. Na watoto pia wajifunze kuwa na baraka za wazee wao, kama kupendeza, kupendwa na kujipendekeza. Haya mambo ambayo yatakiwa hapa Mzimle watoto wote wakulie hivi. Kwa hivyo kwa niaba ya Mfalme Kaimu na niaba yangu mimi na niaba ya mamake aliyoko hapa mbele pamoja na mimi, inshallah tuamtakia kila mtoto aliyezaliwa Mzimle na aliyelelewa Mzimle na aliye mwana Mzimle, inshallah awe mfano wa huyu. Semeni amin.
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 Amin. Thumma amin.
Amin. Thumma amin.
Imbeni happy birthday.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. How old are you now? 3. How old are you now? 3. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Kata keki tule, kata keki tule, kata keki, kata keki, kata keki tule. Asoimba hali, asoimba hali, asoimba hali keki, asoimba hali.
Rudieni Rudieni tena.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Bado upendwi.
Basi.
Naam, hatukuweza kualika watu shughuli hii, wala vile vile hatukuweza kuitangaza kwa yoyote kwa sababu hatukuwa na hakika wala ukweli wa jambo. Ila mtamwombea dua. Kitu kinachotakiwa hapa tusihusudiane.
Amin. Ni dua.
Sawa, tusihusudiane. Isiwe ni mtu tena ana fikira zingine kichwani kwake. Pengine afikiria mbona mimi langu likija sifanyiwi.
Naam.
Hatujafanya sisi. Mbona mimi siku ambayo nikavaa vizuri? Hatukujua kama kuna kuvaa. Mimi mwenyewe kanzu nipigwa sasa hivi pasi. Mwanamisi alikuwa hajui ataka kuna birthday. Kwa hivyo tuombeane dua, tusafiane nia na vile vile tutakiane mazuri.
Amin.
Tumeelewana?
Amin.